Kumekuwa na ziara kubwa ya Comrade Paul Makonda na jana ilikuwa ni maadhimisho ya kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria. Tulisikiliza hotuba za mahakama wakati rais yuko Dodoma pale, wakasema wameona kwenye kero ambazo wanapokea sana Mwenezi Makonda zimekuwa kero nyingi sana kuliko kwenye mahakama. Unafikiri ni kwa nini watu wanakimbilia kwa viongozi kuliko kwenda kwenye hizi mahakama zenyewe?
Paul Makonda ni msemaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, ndio msemaji, amepewa mamlaka hayo na mamlaka husika. Kwa hiyo wanapomkimbilia pale, Paul atasema kwa niaba ya chama. Akisema kwa niaba ya chama, ina maana ni maelekezo. Kwa hiyo wanaamua kumkimbilia ndugu Paul kama mtu ambaye anaweza kutoa maelekezo sehemu yoyote na maelekezo yakafika, si maelekezo ya Paul, haya ni maelekezo ya chama. Kwa hiyo ukimuona Paul ananguruma, ujue chama ndo kimenguruma. Kwa hiyo ni vizuri na ni zaidi kila mahali ambapo chama ikipo. Unajua, ngoja, kuna kitu kimoja watu hawakijui. Alipo katibu wa CCM wa chama ndipo ilipo serikali husika. Chama cha Mapinduzi kimeituma serikali kazi. Ukimwona katibu wa CCM tawi, ujue afisa mtendaji wa kijiji au mtaa yupo hapo. Ukimwona katibu wa CCM kata, hapo yupo mtendaji wa kata, diwani na kadhalika. Ukimwona katibu wa CCM mahali, ujue chama na serikali kipo, utamwona mkuu wa wilaya yuko hapo, kwa sababu yeye ndio ana mamlaka yote. Ukimwona katibu wa CCM mkoa, ujue mkuu wa mkoa yuko hapo. Wale watu wanafanya kazi kwa ushirikiano. Kwa hiyo chama chenyewe kazi yake ni kutoa maelekezo. Kwa hiyo wanapomkimbilia Paul, Paul ndo msemaji wa chama taifa. Ina maana yeye ndo anasema kwa niaba ya rais. Akiamua kusema hiki, ujue chama ndo kimemtuma, hakurupuki.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wanakuwa hawana imani sana na hizi mahakama au inakuwaje?
Watu wana imani na mahakama. Watu wana imani na mahakama kwa sababu ni chombo ambacho kimewekwa ili kiaminiwe. Kwa hiyo wanapoamua kukimbilia pale, wanafikiri na ndivyo inavyokuwa, msaada unaenda kwa haraka. Unajua kaka, tusifichane, ukiritimba ni mwingi sana, lakini sauti ya chama ikisikika lazima mambo yaende vizuri. Sauti ile ikisikika lazima, na unaona sasa hivi mambo yanaenda. Alipita hapo Manyara, unaona sasa hivi mambo yanavyoendelea. Ni vizuri kwamba chama kimesema, na Paul ni mtu wa maamuzi, tofauti na watu wengine waliomtangulia. Paul akisema anaamua hapo hapo, sio baadaye baadaye, hapana. Ule amekalia kiti vizuri na amejaa.
Nini wito wako kwa wananchi na wapinzani wote ama wapenzi wa Chama cha Mapinduzi kumalizia maadhimisho haya ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunaadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa, lakini pia tunaadhimisha miaka 47 ya mafanikio. Na washauri ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi waendelee kumuunga Dr. Samia Suluhu Hassan, waendelee kuiunga Chama cha Mapinduzi mkono, na hata wapinzani waje CCM, tujenge nchi, waachane na haya mambo ambayo hayajengi nchi, tujenge nchi yetu ni moja. Unajua, akiinuka siku moja msajili wa vyama vya siasa akaamua kufuta msamiati CCM, akaamua kufuta msamiati sijui Chadema, akaamua kufuta msamiati ACT, CUF na kila kitu, msamiati Utanzania utabaki. Sisi ni Watanzania, warudi tujenge nchi yetu, tujenge maendeleo ya taifa letu la kizazi na kizazi. Huu ni wito wangu kwao kaka. Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa mfano. Ule niye mnamuita mama wa Tanzania, mimi namuita mama wa Afrika na mama wa dunia. Mambo anayafanya ule mama macho yangu hajawahi kuona. Ndio maana nasema ule mama yuko kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Watu kama wale kaka hawazaliwi kila siku. Watu kama Dr. Samia Suluhu Hassan hawapatikani kila mahali, amepatikana Tanzania. Ni jukumu letu kujivunia. Ni tunu Mungu aliyotutunukia. Lazima tumshukuru Mungu, hatutoichezea bahati ya kuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.